Good morning, my viewers. I greet you all wherever you are, according to the time and location. Good afternoon, good evening. As you can see, this is my store, my new store. This is my new store. And these cabinets, chicken cabinets. My fundi, my mtaalamu has arrived with these cabinets ready for installing it in my kitchen, my new kitchen. So I have decided to show you the all instruments that is going to be used to install those chicken cabinets. Haya ni makabati ya jikoni. Fundi ndo amekuja sasa kuanza kufanya kazi ya kuanza kuyafunga huko jikoni. Na fundi wetu ndio huyu hapa. This handsome man, the white one, the Msukuma himself. Memuona, let me ask him some question. Kaka, unaitwa nani? Tunatamani tukujue unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Kasimiri.
Emmanuel Kasimir.
Naam.
Unatoka wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Unafanya nini hapa sasa?
Naandaa milango ya kitchen cabinet hapa.
Ndio.
Tumepaka polish ya kwanza kabisa.
Ndio.
Naam, katika kazi yetu.
Okay, kwa hiyo ni hatua ya kwanza Ya kupaka polish kwenye kitchen cabinets.
Hatua ya kwanza kabisa. Hapa tunaziba ziba hapa kwenye hii ni finishing ya kwanza.
Kwenye mianya.
Kuziba matundu ambayo yaliachwa na mashine labda.
Ndio.
Kuangushwa na mashine.
Ndio.
Kwa hiyo tunasawazisha kwa mkono kama hivi.
Sawa sawa. Karibuni sana, tunafurahi, tunataka tuwaonyeshe na wengine ili kwamba tutakapomaliza kufanya kazi ya installment ya haya macabinets kusudi watu wengine wakihitaji basi tunawaleta kwako kama fundi mtaalamu. Kama mnavyoona fundi anasema yeye ndo anashughulikia, ameanza na finishing. Tayari vifaa vyake vyote viko hapa, na hii ni store, lakini kitchen yetu ni hii hapa. Huu mlango ndo wa kutoka nje, pale nje tunapopikia jiko la mkaa. So hii ndo kitchen yetu ambako fundi amekuja kwa ajili ya kufanya installment of kitchen cabinets, na unaweza ukaona. So hizi ni baadhi ya kabati ambazo zitatumika kwa ajili ya kuinstall hii kitchen cabinet. The wall that will be used to install these kitchen cabinets, this one is the wall number 1 and this is the wall number 2, with the basin of water will be here. Then these are sticks for marble table because they are going to install with marble table. I think you can see this one is a stick au mikanda kwa ajili ya marble table ambayo itakuwa imeiwekwa hapo. Tukishamaliza, tukishafanya installment yetu vizuri, imekamilika, imekuwa neat, tutawaletea pia muweze kujua. Lengo sio kutamba, lengo sio kujivuna, lakini lengo ili tuweze kujifunza. Na wewe pia ukihitaji kuweka nyumbani kwako, basi tunawasiliana na kudirect kwa fundi, fundi anakuja kufanya kazi yako. Tunajifunza kupitia wenzetu. Hatuwezi kufunga safari kwenda kutembeleana tukaona sehemu nyingine haiwezi kufika. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kwamba tukuonyeshe wewe ukihitaji basi unapata msaada kwa mwenzako ambaye tayari amepata. Haya yote ni makabati ambayo yatakwenda kuwa installed kwenye kuta hizi mbili. Kuta ya kwanza hii hapa yatakuwa makabati ya juu na chini, ya chini ambayo yatashikwa na marble table. Then na huku kutakuwa na makabati ya juu na chini kutakuwa na marble table, lakini hapa patafanywa installment ya bomba la maji kwa ajili ya kuoshea vyombo. Lile sink litakuwa hapa. Na kwa bahati nzuri sana tumepata double sink. Kwa hiyo double sink yetu itakuwa hapa ya kuoshea vyombo, na hii kabati hiyo ndo picha halisi ya marble table yetu itakavyokuwa imekaa. Kabati hii inaanzia kutoka hapa, marble table yetu inaanzia kutoka hapa inaenda mpaka pale mwisho kwenye kona. Alafu gas cook and electricity cook itakuwa hapa. Umeona hapa pamewekwa open space. Hapa tumepandaa kwa Kwa ajili ya kupachika ile gas cook and electricity cook. We are planning to take in two in one. That inatumia electricity, at the same time it use gas. So we will install it here. That's why tumeacha open space. Then hapo on top kutaendelea na marble table mpaka pale mwisho. Na fix ya hapa kwenye empty space, kutoka kwenye hiki kipisi, kutoka kwenye empty ya kuweka jiko, then marble table itakuwa ingia hapo. Kabati zake ni hizi hapa. Hiyo itakuwa fixed pale mpaka ifike pale mwisho. That's what I wanted to show you today in my new kitchen. The last video I showed you my things that I will be using: pans, plates, cups and etc. Rice cooker, pressure cooker, oven and others. I showed you in the last or previous video. Now today I'm showing you my kitchen, which is going to be installed today by those cupboards. Then after we finished, I will show you again how will it be looked like. I love you. Don't forget to subscribe. Don't forget to like, to comment. And if you want to communicate with our fundi, our mtaalamu, Mr. Emmanuel Kasmi is here, is available for you. Have you seen him? He's very handsome, my dear. This one is Msukuma. This one is Msukuma OG. Msukuma OG. Have you seen? Have you seen him? So huyu ndo mtaalamu wetu. Anytime unaweza ukampata kwa mawasiliano ili kwamba aweze na wewe kukufanyia kazi yako. About the price or cost, you will discuss with him. Bei gani, shilingi ngapi, utajadiliana yeye kwa sababu anaangalia ukubwa wa jiko na saizi ya makabati yako wewe unayoyahitaji. Kwa kweli kabati kama hizi mimi nazipenda kwa sababu zinasaidia sana kuto kuhangaika kununua makabati ya kupakipaki ndani, nyumba nzima inajaa makabati. Kwa hiyo ikikaa ukutani, kuta zinakuwa zinatumika, hazikai bure. Kwa hiyo anasaidia sana. I will show you when we finish it. I love you. I appreciate you. I appreciate your comments. You are subscribing. I appreciate everything from you because me, I love you. And this is my new kitchen. Outside here, we are going to use charcoal. Charcoal kitchen will be used here outside down there. But electricity cook and gas cook will be used inside here. Have you seen it? I love you.